Asante Swed Bin Mwinyi, mwendo mdundo, ligi mzunguko wa tatu ni mapema, lakini tutaanza kuona kila timu namna ilivyojiandaa katika msimu mchache ambao haijawahi kutokea, pre-season fupi mno. Kwa hiyo tutategemea jicho la tatu la kiufundi la mwalimu linatumiaje mechi hizi kufanya maboresho na marekebisho, lakini pia wachezaji watakuwa wepesi kiwango gani kupokea maelekezo na ushauri wa kiufundi baada ya kuwa amecheza mechi ya dakika 90. Kwa hiyo taratibu tunaendelea kuona timu zinabadilika na kila mmoja akitumia nguvu zake zote kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira ya mapema na awali, asiweze kuwa kwenye hatari ya kuanza kucheza hesabu za yamkini, probability mathematics, mara ligi inaposogea kule mwisho. Kwa hiyo kila mmoja ushindi ama alama yoyote kwenye kila baada ya mechi itakuwa ni faida. Lakini pambano lilikuwa ni zuri, limetawaliwa na Simba kwa upande mmoja, wakionyesha kukomaa zaidi na matumizi mapana ya kikosi chao ambacho ni kwa faida ya timu yao, faida ya mwalimu, lakini na biashara sio timu mbaya, ni kwamba wamezidiwa kimbinu kiasi kwamba hawakuweza kuwa na maarifa zaidi na hasa eneo la katikati kwenda eneo la mbele. Mwisho siku wakaifanya backline ya Simba imeng'aa mno, licha ya kwamba wachezaji ni wazuri, lakini bado hawakuwa under pressure muda mwingi kiasi kwamba tuone wanafanya makosa mengi mengi walinzi wa Simba, lakini kwa sababu hapakuwa na shinikizo, basi imebidi waonekane kama walivyo. Mechi tamu, mechi imekwisha, kila mmoja anarudi kambini kwake akifikiria nini cha kufanya. Safari ndio kwanza imeanza. Kama wamejengwa vizuri kisaikolojia kwenye pre-match routine ama pre-game routine, nina hakika kila timu bado ina nafasi sawa na mwenzake, kwa sababu ni mapema mno mtu kufikiria kwamba fulani ana uwezo, fulani ana uwezo. Wote wana uwezo sawa, ni maarifa na mbinu na uzoefu utakao watofautisha kadiri jinsi muda na siku zinavyokwenda. Swed Bin Mwinyi.
Asante sana Mwalimu Kashasha na watu shabiki waliokuja kuangalia mchezo huu wa leo, ndio hivyo wanaondoka tena kwenda kuangalia ustaarabu mwingine wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara wiki inayokuja. Hivi sasa ndio hivyo tena, Simba anarejea pale juu kileleni baada ya kumaliza jambo lao katika uwanja huu wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Tuwashukuru wenzetu tuliokuwa nao hapa.